Umetokea upande wa pili kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tatizo lako limebaki upande wa pili kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Auingie 2025 na kerova kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila kilichokufuata mpaka kwenye mpaka wa 2024 hadi 2025 akivuki na wewe kwa jina la Yesu. Hautabadilisha majira na nyakati alafu ukabaki na matatizo yale yale. Ugonjwa wote uliokuja nao mpaka ukingo huu wa Yordani hautavuka nao kwa jina la Yesu. Kama kuhani wa Bwana natangaza kwa jina la Bwana Yesu ya kwamba Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme Yesu wa Nazareti hata kuruhusu uvuke kwenda nchi ya ahadi ukiwa na kerova kwa jina la Yesu. Na kutangazia kwa jina takatifu la Yesu ya kwamba kila kitu kimejipanga kwenye mstari wake, kimejipanga mahali pake, kimekaa mahali pake kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sasa sikiliza, tayari ni jioni, na kwa mujibu wa Biblia siku kibibilia zinaanzaga ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Yaani sio ikawa jioni ikaenda tena mpaka jioni nyingine. Masaa 24 yameanzishwa na wanadamu. Kwenye Biblia ilikuwa ni masaa 12 tu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo siku zilikuwa zinahesabiwa hivyo. Huku ni tofauti. Sasa nisikilize, mwaka ujao maelezo yake yako kwenye t-shirt yangu. Ni mwaka wa kuinuka, mwaka wa kuinuka. Alafu habari njema ni kwamba waokozi hawatokei, wanatengenezwa. Na unafahamu kuna watu walikuwa wanatengenezwa mahali, na kila aliyetengenezwa lazima ainuke. Nenda kainuke kwa jina la Yesu. Nenda katokeze kwa jina la Yesu. Nenda kashinde kwa nguvu kwa jina la Yesu. Mwaka ujao utawavusha wengi kwa jina la Yesu. Wote wanaotafuta mtu wa kuwatoa mahali wamekupata wewe. Wote wanaotafuta wa kuwavusha mahali wamekupata wewe. Ninakutuma kwa nguvu za neno la Bwana ulilonalo, na kwa nguvu ya maombi mengi ulionayo, na kwa nguvu ya neema nyingi zilizoko juu yako, na baraka nyingi zilizotamkwa juu yako. Nenda kaokoe nchi yako ya Tanzania. Nenda kaokoe watu wa eneo unakokaa. Nenda kaokoe watu ambao wanakutarajia na imani yao nyingi juu yako katika jina la Yesu. Ikiwa watu walikuchukulia kawaida kama walivyokuwa wakimchukulia Daudi kwamba ni mchungaji wa kawaida, hawajui kwamba ana kitu kikubwa, wakamchukulia kawaida mpaka pale alipowaokoa, ndivyo Bwana atakavyokutambulisha 2024. 2025 Bwana atakutambulisha kama Daudi. Atakutoa kusikojulikana, atakuweka pa kuonekana. Atakutoa wasipokutarajia, atakuweka mahali ambako kila mmoja atajua kuna mtu kati yao. Nenda kwa uwezo huo kwa jina la Yesu, na Bwana wa mabwana akudhibitishe kwa nguvu zake. Kilichokuzuia miaka mingine iliyopita hakina nguvu juu yako. Kwako hakuna kitu kinaitwa kurudia dhambi zilizopita. Kwako hakuna kurudia tabia zilizopita. Hata utakapobaki peke yako itakuwa ni kana kwamba sisi wote tunakaa na wewe. Rohoni kutakuwa na wingu hili hili linakufuata kila mahali. Kila mmoja wetu umeondoka na advantage ya upako na neema za ndugu wengi uliokaa nao kwa siku hizi 7. Ukienda rohoni kutakuwa na vishindo vinaambatana na wewe. Kutakuwa na kelele za kiungu zinakudhibitisha. Kwa nje utaonekana mmoja, lakini vishindo vyako vitakuwa sawa na vishindo vya magari kwa jina la Yesu. Kwa maneno haya Bwana, 2025 ni mwaka wako. Umebarikiwa Januari, umebarikiwa Februari, umebarikiwa mwezi Machi, umebarikiwa April, umebarikiwa Mei, umebarikiwa June, umebarikiwa Julai, umebarikiwa August, umebarikiwa September, umebarikiwa Oktoba, umebarikiwa Novemba. Disemba utakapokuja kwenye kambi ya mwisho utakuwa na shuhuda ambazo watu wakisikia masikio yao yatawasha, masikio yao yatawasha, masikio ya watu yatawasha katika jina la Yesu. Natangaza hakuna siku, wiki, mwezi ambao utakuwa mgonjwa mwaka ujao. Narudia tena, hakuna sekunde, hakuna dakika, hakuna siku, hakuna wiki Hakuna mwezi wowote katika miezi 12 ya mwezi ujao ambao utameza kidonge katika jina la Yesu. Nenda na afya kwa jina la Yesu. Maradhi na magonjwa ya kukimbie kwa jina la Yesu. Udhaifu na mateso vikukimbie kwa jina la Yesu. Mwaka ujao hakuna sekunde, hakuna dakika, hakuna saa wala siku wala wiki wala mwezi utakaohusika na ajali katika jina la Yesu. Ajali za ardhini hazitahusika na wewe. Ajali za angani hazitahusika na wewe. Ajali za kwenye maji hazitahusika na wewe. Ajali za kwenye reli hazitahusika na wewe. Kila kinachoitwa ajali itakuwa ni kwamba kabla hujafika utakuta ishatokea, au baada ya wewe kutoka eneo la tukio ndio itatokea. Ninakutenga na kila saa na dakika ya uovu katika jina la Yesu. Ninakutenga na kila saa na dakika ya uovu katika jina la Yesu. 2025 hautahusika na uharibifu wa namna yoyote. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa macho yako utaona kwa wenzako, ila wewe hautahusika. Utaishia kutazama, hautahusika katika jina la Yesu aliye hai. Kutoka 23:20 Mungu anasema, tazama namtuma malaika wangu atangulie mbele yenu, awalinde katika njia na awapeleke hadi mahali nilipowatengenezea. Yeyote unayenisikiliza, neno hili la Kutoka 23:20 litakuwa halisi 2025. Malaika wa Bwana atatangulia mbele yako, atakulinda katika kila siku na kila wiki na kila mwezi wa 2025, na watakupeleka hadi kule ambako mbingu zimekusudia ufike 2025. Hakuna ambaye atamaliza mwezi bila kuwa positioned na Roho Mtakatifu pale anapotakiwa. Malaika wa Bwana watakupeleka pale unapotakiwa. Mahali penye fursa utafika on time. Kama ilivyokuwa kwa Daudi, alifika muda sahihi ambao alikuta Goliathi anatukana. Na wewe utafika muda ambao biashara imefika, muda ambao fursa fulani imefika, muda ambao mme au mke sahihi amefika, muda ambao huduma au jambo ambalo litainua maisha yako limefika. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu na kupatanisha na majira na muda katika jina la Yesu. Nyakati wa kwanza 12:32. Nyakati wa kwanza 12:32 screen. Neno la Bwana linasema, na wana wa Isakari, watu wenye kujua nyakati na majira. Kuanzia leo akili yako itajua dakika hii ni ya nini, sekunde hii ni ya nini, saa hili ni la nini, wiki hii ni ya nini, na mwezi huu ni wa nini. Narudia tena, kila sekunde kwako itamata 2025. Utakuwa ubatishi wala ufanyi kama mtu mwingine apapasaye katika jina la Yesu. Ninakuunganisha na kitu kinaitwa Kairos moment kwa jina la Yesu. Yale majira ya kiungu yanayowapa watu matokeo, umeshikamana nayo kuanzia Januari mpaka Disemba. Umeshikamana nayo kuanzia Januari mpaka Disemba. Umeshikamana nayo kuanzia Januari mpaka Disemba, katika jina takatifu la Yesu. Na kwa sababu wewe uko hapa, hautazika mzazi mwaka ujao. Baba yako hatakufa, mama yako hatakufa, dada yako hatakufa, kaka yako hatakufa. Kila mtu ambaye ni wa maana na ni wa thamani kwenye moyo wako hautamzika 2025. Mauti na kuzimu wamesikia, na ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunazo funguo za mauti na kuzimu. Mauti imefungwa, kuzimu imefungwa. Hata Mungu akiamua kutoa ruhusa kwa kuzimu na mauti, sio kwenye familia yako, sio ABC, sio kwenye kanisa unalochunga, sio kwa washirika wako, katika jina la Yesu aliye hai. Mwaka ujao utakuwa mwaka ambao uchumi utakuwa upande wako.
Mwaka ujao utakuwa mwaka ambao uchumi utakuwa upande wako. Kama Isaka alivyoambiwa na Yakobo ya kwamba Mungu wako amenifanyia wepesi, sawa sawa na Mwanzo 27:20. Utarudi na shuhuda ya kwamba Baba, kila neno ulilosema limenipata. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Samueli ya kwamba Samueli wa kwanza 9 ya kwamba yuko mtu ambaye maneno yote ayasemayo hutukia kweli kweli. Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, maneno haya niliyosema yatatukia kweli kweli. Yatatukia kweli kweli. Yatatukia kweli kweli. Yeyote aliyekuwa hapa na una mzazi mgonjwa, ndugu mgonjwa, au yeyote anayekuhusu mgonjwa, kwa kuwa umesimama muda huu, utashangaa kuanzia kesho tarehe 1 hakuna mgonjwa kwenye familia. Narudia, utashangaa hakuna mgonjwa kwenye familia. Mkono wa Mungu unaponya wagonjwa wote wanaokuhusu. Kama ndoto ndivyo itakavyotokea katika jina la Yesu. Na sasa nisikilize. Mwaka ujao hauendi kusaidiwa, unakwenda kusaidia. Utaanzia ngazi ndogo ya familia yako, ukoo mzima utakuimba, watu wa kabila lako watajivunia wewe, kubwa zaidi nchi yako itajivunia wewe. Mwakani kwa pamoja tutakuwepo kila mahali tukimwekea Bwana yule ajaye kwa jina lake, katika jina la Yesu aliye hai.